Na nilisikia Mheshimiwa kaka yangu Jerry Silaa, waziri wa ardhi, akizungumzia swala la eneo la BAKWATA. Kwa hiyo sisi kama serikali kazi yetu imefanyika na bahati nzuri ile hati iko tayari. Kwa sababu jambo lenyewe lilikuwa ni kubwa na lilisemwa mbele ya Mheshimiwa Rais, tukafikiria tusilete hii hati kimya kimya. Tukafikiri tukutane hapa sisi wote tukiwa mashahidi, basi upande wa serikali kwa maana ofisi ya kamishna wanakabidhi na upande wa BAKWATA wakipokea. Sasa ikipotea baada ya hapo, sisi kama serikali tutakuwa tumetimiza wajibu wetu. Lakini na nyinyi macho ya wote hawa mtakuwa ni mashuhuda na mashahidi kwamba hapana, ile hati tulifanya nini? Tulikabidhiwa. Pale mtakapoamua kuliendeleza lile eneo, basi kama serikali tupo kwa ajili ya kuwapa ushirikiano, kwa maana vibali lazima vitoke, lakini msisahau kulipia hiyo ardhi. Lakini ardhi sasa hivi ni mali. Tunaposema tunaenda na Singida, tunataka tutoke hapa tuliko tuelekee jiji. Ndani ya muda mfupi ardhi ya Singida inageuka kuwa dhahabu. Kwa hiyo muitunze. Kama eneo halina mipaka, mimi nasema wala uhitaji hata gharama. Unaenda kupanda miti tu. Unaweka mipaka yako ya kudumu mpaka utakapokuwa tayari kuliendeleza eneo lako.
Kwa majina naitwa Shamimu Hoza, mimi ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Singida. Leo tumekusanyika au kutana kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya kukabidhi hati ya kiwanja namba 2 Kitalu K Manga kwa wenzetu wa BAKWATA. Kama mtakumbuka mwaka 2023 mwezi wa 10, Mheshimiwa alikuwa waziri wa ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa alitoa maelekezo.
Natoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuridhia hili na kuhakikisha kwamba leo tunakabidhiwa hati ambayo tayari umma wa Uislamu tulikuwa tumekwisha kupoteza, lakini niseme kwamba kupitia kiwanja hicho sasa ndio moja katika rasilimali ambayo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Singida tulioidhibiti mkononi, na nafikiri itaingia kwenye programu ambayo Mufti ameianzisha ya kudhibiti mali kurasmishwa katika mfumo maalum wa mali za baraza. Kwa hiyo nataraji muda sio mrefu itaingizwa katika utaratibu wa mali za baraza. Kwa hivyo ni kushukuru pia na wewe mkuu wa mkoa tukabidhi hati. Hatuna la ziada, tunaiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi viongozi wake katika sekta mbalimbali, lakini
Mheshimiwa waandishi wa habari, nadhani muda mfupi tumetoka kupokea hati miliki ya kiwanja hichi ambacho sasa tunachozungumza hapa ni eneo ambalo tumekabidhiwa leo hii na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Singida kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo katika ziara zake alipofanya katika mkoa wa Singida alipokea hoja na malalamiko ya Waislamu wa mkoa wa Singida juu ya eneo hili ambalo lilitolewa kinyume na taratibu, na kwa heshima na taadhima, kwa kuheshimu taratibu hizo, Mheshimiwa Rais kupitia Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi aliona ni vyema kurejesha eneo hili kwa Waislamu. Na leo hii tarehe 15 mwezi wa pili 2025 tumelipokea eneo hili ambalo sasa rasmi limekuwa ni eneo la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Na mimi ni wahidi kama mtendaji mkuu na mtunzaji wa mali za baraza, na hakikisha tasimamia, nitalinda na kutunza mali hizi ikiwemo eneo hili ambalo tumepokea. Kama unavyoliona eneo hili ni kubwa, ambapo ukubwa wake ni takriban ekari 10. Ni eneo ambalo unavyoliona liko kwenye barabara inayotoka Singida mjini kuelekea mkoa wa Mwanza kupitia Tabora. Kama unavyoona kwa hati hii ambayo tumeipokea kutoka kwa kamishna wa ardhi ya umiliki wa miaka 99. Nitumie fursa hii kutoa neno la shukurani kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Singida na kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kwa niaba ya katibu wetu mkuu wa BAKWATA Taifa na Sheikh wetu wa mkoa wa Singida na Waislamu wa mkoa wa Singida, kutoa neno la shukurani sana kwa serikali yetu tukufu kwa uadilifu mkubwa na haki ambayo imeitenda ya kurejesha eneo hili kwa Waislamu wa mkoa wa Singida. Nasi kama Waislamu wa mkoa wa Singida tunaahidi tutalitumia vyema eneo hili Kwa maendeleo na kwa maslahi mapana ya Waislamu wa mkoa wa Singida na kwa Tanzania kwa ujumla na jamii kwa ujumla, ambacho tutakwenda kuitumia.
Lakini baadaye kiwanja hichi kikawa kina mgogoro. Lakini namshukuru mkuu wetu wa mkoa ametujalia tumekipata kiwanja hichi.
Kwa kutujalia hili jambo ambalo lilikuwa gumu kwa muda wa kipindi kirefu, lakini sasa hivi kwake hakuna jambo gumu, limekuwa jepesi. Shukrani zangu za dhati nitoe kwa viongozi wote waliyepigania wakatoa nguvu zao kwa hali na mali kupigania haki ya Waislamu imerudi. Sina cha kuwaombea zaidi ya kuwaombea dua. Mwenyezi Mungu awalinde, awahifadhi kama alivyomhifadhi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pangoni.
Nashukuru sana kiwanja hiki kupatikana, na shukrani za pekee ziende kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano iliko chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na shukrani zingine za pekee ziende kwa shehe wetu wa mkoa kulipambania hili jambo mpaka leo tumelipata Waislamu. Sasa na sisi kidogo tutakuwa na imani na baraza letu kwa kurudi kwa kiwanja hichi, na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie basi tuyafanye ya msingi ndani ya kiwanja hichi, tuendeleze Uislamu wetu na elimu yetu tuzidi kuifanya kuwa bora zaidi. Shukrani za pekee pia tuwashukuru Waislamu wote wa mkoa wa Singida kwa dua zao katika kupambania jambo hili. Shukrani.